Pacome sijakupa nauli.
Mzaramo, mashindano haya ya kuchukua hadi mashabiki Zimbabwe mnawaleta hapa.
Nitampa nauli. Nani?
Nani?
Wewe umecheza mechi zako zote ziko tupu.
Unaleta hadi shabiki kutoka Zimbabwe acheze. Yule Chagamba si shabiki yule, sio Chagamba, sio Chalamba.
Subiri basi, tulia, tulia, tulia. Tulia wewe.
Unafanya majaribio wewe.
Bwana, tulia basi.
Umekuwa wa kufanya majaribio wewe kwenye timu yako.
Tulia. Wewe.
Niambie.
Bwana, kwanza wakati niko mle ndani nikakumbuka kumbe wewe ndio Godi Yanga sasa. Watu wakasema Godi mtafuteni mmwambie mchezo wa leo kauonaje, kwa sababu mtu kaingiza fulu mkoko kashinda bao 1-0.
Salama. Alafu usisahau yani hao Jamhuri yenyewe kwenye ligi kuu ya Zanzibar nafasi ya 15. Ligi kuu ya Zanzibar nafasi ya 15. Kwa Yanga mpaka mapumziko alishakula 5. Adunduka na kikosi chao chote kile cha Kaukani Kuvae. Zimeumana mpaka dakika 90, yani wanaomba Mungu. Dakika 90 wanaomba Mungu 1-0. Yani 1-0 hiyo wameshangilia hapa mpaka sasa hizi inabidi kwanza wakaoge ndio kae nao karibu. Tala sivyo huwezi kukaa nao madunduka karibu.
Kila mtu
Pwi hatari mengenyu. Wewe unafahamu masiala ni. Sasa mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Hii Mapinduzi au sio bwana? Mapinduzi huwa kuna wakati inastajabisha sana. Yaani vilaza wanaweza kaonekana watu wa maana kwenye mpira, si unajua? Naweza nikakutolea mfano mdogo hapa. Nyenye mkati ya akili. Hivi kwa mfano mfungaji bora wa mashindano haya na mpaka sasa hivi Ndiao.
ndio mpaka sasa
Ndiao yule hivi, yule Ndiao wa ligi kuu Tanzania bara ndio huyo uliomuona kwenye Mapinduzi. Hayo ndo maajabu ya Mapinduzi. Yaani kwamba vilaza wanaweza kaonekana wana timu nzuri. Madunduka hao unawaona na vilaza wao wote eti saizi wako nusu finali. Ndio mpira ulivyo, yani kwa wakati mwingine unakaa unaangalia unasema kweli Mapinduzi kuna muda yanakuwa na maajabu maajabu. Kwa hiyo madunduka ni aina ya wao vilaza ninawataja. Yani kama unavyomwona Ndiao ndo mfungaji bora. Unamwona Ayubu leo mpaka leo naye amepata clean sheet, wakati leo golikipa alishazoea Wanteleza linapigwa chuma, ana clean sheet huku. Ndo kama hivyo unavyoiona timu nzima madunduka inaonekana wana timu nzuri, wanakuja huku unaona mpaka sasa hivi wanakopo nao wameingia kwenye nusu finali, wakati hawa ni mwaka robo. Kwa hiyo Mapinduzi kwa namna ambavyo inavyoonekana, Vilaza akionekana amepata kitu, ndio maana unaona timu yoyote ambayo inaweza ikawa bingwa wa kombe la Mapinduzi kuchukua ubingwa wa ligi kuu inakuwa ngumu. Nikutolee mfano, kuanzia mwaka 2007 mpaka leo hakuna bingwa wa Mapinduzi ambaye kachukua ligi kuu Tanzania bara, hamna bingwa wa Mapinduzi aliyechukua ligi kuu ya Zanzibar. Hii ligi ya Zanzibar Mlandege si bingwa wa Mapinduzi last season iliyoisha, lakini hii Mapinduzi iliyoisha hii ambayo Mlandege alikuwa bingwa kwenye ligi huku kama hizo nafasi ya 5. Wewe unafikiri hiyo ilikuwa kawaida? Sio kwa bahati mbaya, ilikuwa kweli serious. Lakini naamini kwamba kwa namna kombe la Mapinduzi lilivyo, mtu akichukua ubingwa basi kwenye ligi kule lazima abolonge. Kwenye kubolonga huko, kama atabahatika dunduka kupata kombe, ajiandae kumaliza wa saba, ajiandae. Najua. Kwa mfano naweza nikakutolea mfano mdogo tu. Mpaka sasa Yanga kule ana kila uhakika wa kuwa champion kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa namna Azam ambavyo alivyo na kombe la Mapinduzi unaona limemkataa, kwao limemkubali kilaza mwingine, kwa Azam anaweza akashika nafasi ya pili. Sasa kilaza mwingine ambaye litamkubali kati ya Dunduka na Singida au wawili, atakayeenda kwenye fainali ndio mwingine ambaye atatoka ndo ataenda kushika nafasi ya tatu kule kati ya Singida na Dunduka.
kwa hiyo yote jihadhari.
Kaka nakwambia mimi ile kombe ni hatari. Yaani ukilichukua tu kesi inahamia kwako. Kule lazima ubolonge. Na malengo ya msimu yanakuwa sio haya makubwa. Malengo ya msimu makubwa lazima uyaweke kwenye Champions League. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia wana Yanga wenzangu kwamba don't mind, kwa sababu coach kaleta wachezaji ambao wanaweza kuwa mbadala kwenye matumizi makubwa ya mashindano makubwa. Yale yalikuwa ni malengo ambayo kwa timu kubwa lazima yawe malengo mama. Sio utoke na booster kule kauka nikuvae uje hapa ngoma anacheza hadi mechi na Yanga Princess inabidi acheze. Hayo sio malengo. Yani ngoma huyo huyo acheze na Mlandege, ngoma acheze na Malindi, ngoma na Wydad, ngoma na Yanga Princess, ngoma acheze na JKT Queens acheze.
Lakini sasa alisajiliwa ili acheze. Lakini sasa alisajiliwa acheze.
Ndio mpaka na JKT Queens.
Sasa alisajiliwa, sasa JKT Queens.
Yani ngoma inabidi Simba ikicheza na JKT Queens, ngoma inabidi awepo ndani katika kiungo pale Chefondo Maloni na JKT Queens hapa.
Sawa sasa sawa go.
Hayo sio football. Kwa lazima uwe na malengo, ndio maana nawazingatia kwamba Kwa mfano unamleta Pacome Zouzoua kwenye kombe la Mapinduzi. Sawa, hatulidharau, ni kombe kubwa ambalo linaunganisha Tanzania bara na visiwani, ni katika sherehe, na ndio maana unaona kombe lenyewe hata sheria zake, mchezaji anaweza akawa jukwani akaja akaingia, anaweza akachukuliwa shabiki Zimbabwe akaja akacheza, maana Madunduko ameleta shabiki kutoka Zimbabwe, unajua yuko hapa Chagamba, si Chagamba yuko yule ambaye na afu timu yao ndio sasa hivi imekuwa kama Swiss Blues fulani hivi, ukiwa na dread tu lazima upate na usajiliwe.
Yupi? Yule mwenye dread
Na pia wamemleta Dula Mbabe.
kama Chelsea maana Beach boy.
Wamemleta Dula Mbabe. Yuko pale Dula Mbabe mwingine kaingia leo kaza kiungo, sio kavaa jezi namba 33.
Amevaa jezi namba 33.
Alafu ukimwangalia hata kama sawa ndogo, sawa dogo, sawa ndogo.
Sawa ndogo.
Sawa ndogo. Yule sawa ndogo huyo ambaye unasema sio Abubakari Sali, sio kacheza na Cristiano. Yule kama sawa dogo, kwa sababu mzito, pasi zake ball control kwanza yefu, mtu a control mpira kwenye ugoko. Kweli yule ndio unakuja kumleta kwenye ligi kuu.
Godi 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 wanasema bwana, hayo ni maneno ya mkosaji. Kwanza leo
Kaka, hicho kimo hata sawa dogo alikuwa nacho. Kwani sawa dogo alikuwa midfield wa aina gani? Alikosa kimo. Profile yake ilikuwa mbaya. Lakini nini kilimkuta?
Wewe hajakutisha kwamba ameingia kila eneo la uwanja yupo.
Hakuna ambacho nimetishika nacho kwa sababu
Na hii ni kawaida, hata Mama Boko anaweza akimbia uwanja mzima.
sasa Godi, tuzungumze sasa kwa namna ambavyo umewaona huyu mnyama aliyeshinda goli moja dhidi ya hawa. Tuambie unamuona akiwa wapi? Kwa sababu anaenda kukutana na Singida mbali, kutana mara ya kwanza na uliona ule mziki.
Kwenye kombe hili watajua wenyewe, lakini kwa namna ambavyo sisi tunajua malengo ya msimu, na mkitaka kujua hayo malengo ya msimu tukutane kule kwenye Champions League na Ligi Kuu Tanzania Bara, muone namna mashabiki wao watakavyokuwa wanaifokea ile timu. Hii timu si unaona kocha anafoka dhidi ya wachezaji wa Jamhuri, anafoka dhidi ya KVZ na kocha bado aliziki. Ndio pale unachukua kile kipimo kwamba kocha leo na KVZ na Jamhuri, ndio namna ile kocha anahangaika akikutana na vyuma ambavyo vimevurugwa vya Ligi Kuu Tanzania Bara, akutana na vyuma vilivyovurugwa vya Champions League, kocha atakuwaje? Atakuwa katika hali gani? Mashabiki watakuwa katika hali gani? Ndio hiyo siku tunaisubiri sisi. Lakini huku wacha tupake pake rangi mafuta, na ndio maana huku tunakula sana halua.
Bwana, timu yako pendwa imetoka. Umechagua timu gani ya kuishabikia nusu finali?
Young Africans.
Imetoka hiyo.
Yaani Yanga itoke sitoke, mimi timu yangu Yanga.
Bwana Godi leo bwana, pale wakati boti inafika kuna mchezaji alisahaulika.
Dunia mpaka inaisha.
Si unajua walisema kwamba Nzengeli amesahaulika, alikuwa ameonekana na zagazaga na akasema goli kasahaulika bwana Nzengeli. Si ulikutana nayo clip mzee wangu? Kwamba yani walichanganyikiwa kiasi kwamba mpaka Nzengeli anasahaulika.
Mimi sija Zanzibar, mambo ya Dar es Salaam yamenipita kidogo. Mimi bado niko Zanzibar na safari yangu ya Zanzibar itaisha mpaka Mapinduzi, sherehe za Mapinduzi zitakapomalizika.
Huyu mzee.
Mimi niko kwenye sherehe za Mapinduzi, nimekuja kumuunga mkono Rais Mwinyi kwa shughuli ambazo anazifanya. Watu wako na amani na shughuli zinaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye Mapinduzi na bado nafanya sherehe za Mapinduzi.
Lakini mnyama mzee wangu akakachukua akakomba tatawa atawatambia kilibeba ili.
Hakuna kombe la kututambia sisi. Si tutambie kombe la Mapinduzi? Kwani hawajawahi kuchukua? Si wana miaka miwili tu ndio wao na Mlandege. Kwa kombe ambalo ulichukua Mlandege mimi nitambie nao. Yaani unanitambiaje na kombe ambalo hata Mlandege anabeba?
Kiboko yako Mzaramo leo hayupo.
Yaani unanitambiaje? Yule pale mwite.
Ni kwa tu hayupo kiboko yako.
Muite. Nakwambia mimi, huwezi kunitambia na kombe ambalo Mlandege anaweza akabeba, KVZ anaweza akabeba. Nitambie na kombe ambalo anachukua Wydad Casablanca, nitambie na kombe ambalo anaweza akachukua Yanga mara 10. Mpaka sasa hivi tuna mangapi? 30.
Ndio.
Kwani wewe umechukua kombe gani?
Wala wapi?
Ya mabingwa. Umechukua kombe gani?
La wapi?
Wewe bwana.
Nishavaa medali ya kafu.
Wewe umesema kwamba unasema kwamba
Unasikia?
Nitambie na kombe
unataka ushindane na Wydad Casablanca. Umechukua kombe ya Wydad Casablanca?
Hilo.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Mwambie.
Ndio.
Hilo sikiliza.
Ndio.
Haya masuala ya mpira uwezo wewe kauza shanga.
Sawa, mimi siuzi shanga. Mimi mshabiki kama wewe.
Usikimbie, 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 usikimbie,
Unasikia? Mimi mshabiki kama
Nani akimbie?
usikimbie.
Nani akimbie?
bro, mimi mshabiki kama
Mimi hawa ndugu zangu.
Wewe dokta, huwezi kutamba na kombe ambalo bingwa mtetezi wa kombe nani?
Mimi hawa ndugu zangu. Tulia, kaa kimya.
Bingwa mtetezi wa kombe nani?
Kaa kimya, umefungwa, kaa kimya.
Bingwa wewe unagombania kombe na Mlandege?
Ndio.
Wewe unagombania kombe na Mlandege?
Ndio.
Malindi.
Ndio. Unasemaje?
Ndio malengo yako ya msimu.
Ndio, ndio.
Sasa kulikuwa na haja gani ya kutengeneza nguo kama hizi?
Sikiliza sasa.
Makombe ya kugombania ni haya.
Kaa kimya, wewe huna haki ya kuongea, umefungwa.
Ulienda kugombania kombe la African Football League utakuwa ubebe.
Hawa bwana, hawa ndugu zangu hawa. Hawa ndugu zangu. Jana wamekandwa tatu, gongo tatu jana. Wamepigwa gongo tatu. Na sisi tukawaambia ndugu zangu msiondoke. Tutawapa dada zetu wawafariji.
Ili muendelee kukaa Unguja. Maana Unguja kugumu. Huyu tukamkabidhi ndugu yangu mmoja yupo naye na huyu ndugu yangu mmoja ili wasiondoke, wasubiri waone mpira, pira biriani, pira benjika.
Nyenyewe hao wenyewe wanasomo, wana sita tu shawa.
Unaona?
Hao wana
Dokta, wao wanasemaje kwamba kwa kile kikosi chako hakutakiwa kushinda goli moja bwana, ni wao ndo wanachokisema.
yule Jang'ombe kala huyu Jamhuri kala tano.
Mbona wao wafungwa tatu? Okay, bora mimi nimeshinda tatu, nimeshinda moja, yeye kala tatu.
Jamhuri huyu kacheza na Yanga kala tano. Kala tano kwa Yanga huyu. Tena kwa vijana.
Na akatoka. Kwa hiyo ndugu zake wamepokewa Dar es Salaam kule saa 10. Leo wameondoka na wamemsahau
Zengeli hata kasaulika.
Kumbe
Zingatia kwamba
Max Nzengeli.
kuna mabasi, kumbe kuna mabasi.
ataondoka mmoja mmoja kwenye Yanga.
Wamepokelewa na boti saa 10.
Mmoja mmoja, kila mtu ataondoka kwa muda.
GODDY YANGA umeishiwa, huna kikosi, huna timu.
Mradi kwenye kombe la Mapinduzi ataondoka mmoja mmoja ambaye yuko kwenye ardhi.
Wewe ushatangulia.
Nimeondoka mimi, kaondoka Azam.
Alafu
Anafuata.
cha kwanza cha
Hayuko mbali. Huyu hayuko mbali.
kelele sasa.
Amesema kwamba yule kiungo wenu bwana, zile mbwembwe alizokuja nazo hata sawa dogo ilikuwa hivyo hivyo na
Eti sawa dogo hivyo hivyo.
Yule kiungo ni kiungo wa bori. Mmeiona siku zote wanasemaje Waswahili, mwashi utamjua akishika mwiko kukorogea nini?
Labda useme kiungo cha pilau.
Kukorogea mchanga siku ya kwanza.
Yule sawa dogo tu.
Angalia touching balls, receiving balls, dribbling.
Na wajuzi tu hapa mmetoka kumkataa Chagamba kwa sababu ya hizo hizo.
Rosie, angalia work rate yake. Angalia ambavyo anafanya zonal interception kwenye maeneo ya katikati.
First game.
Very aggressive, very fantastic. Yule kiungo hatari, kiungo wa shoka.
Hakuna mtu yule ni sawa dogo aliyochangamka.
Yule kiungo ukiingia transfer market,
Yule ni sawa dogo aliyechangamka. Hakuna kitu.
thamani yake ni
Tuambie kwa pale Yanga na mbando wa 8 ni yule
yule. Wale Khalid Aucho wa 5 ndio kiungo yule. Kabisa. Au chukua Skulu Makudubela 100 ndio yule pale.
Na bado anaitwa dokta. Kuna haja gani ya kuitwa
Ronaldo huyo.
Yule hatari, yule hatari yule.
dokta? Kuna haja gani ya kuendelea kuitwa dokta?
Baba kali sana. Kaka huyu kiungo anakaa mpaka majini.
Huyu ana haja kuitwa dokta tena? Kama yule mchezaji anayefanana na Sawadogo kamfananisha na Khalid Aucho.
Kiungo wa mpira.
Khalid Aucho ndio role model wa midfield wote nchi.
Yupo. Nani kakwambia?
Khalid Aucho ndio role model wa midfield wote nchi.
Nani? Nani? Oh, hakuna.
Yeye mwenyewe anamtamani awe naye.
Muongo, muongo, muongo.
Leo nataka tumalize ubishi.
Huyu ni muongo, GODDY YANGA asili yake uongo.
Maliza ubishi na nani?
Nyie wawili nataka tumalize ubishi.
Weka tactics zake mezani. Ana muda gani hajacheza mchezaji wako mpaka unamtaka?
Wewe hawa Yanga watafanya nini ili wewe kidogo uungane nao, yani wasupport hata siku moja? Maana nyie mmekuwa ni ligi kila siku.
Wewe kwanza ngoja kwanza.
Mimi ni msapoti huyu Yanga.
Wewe mchezaji umemtoa wapi?
Watafanya nini
Ngogwe.
Mchezaji wewe mchezaji umemtoa wapi?
ili umsupport siku moja?
Mchezaji umemsajili kutoka wapi? Huyu mchezaji US Monastir.
US Monastir.
Monastir kacheza na Yanga yule hatujawahi kumuona.
Wapi?
Na Yanga pale Taifa tumecheza naye Warabuni, hatujawahi kumuona.
Mwaka gani?
Last season msimu uliomalizika.
Sasa ameingia msimu
Kasa yule kacheza lini Monastir?
huu.
Kwa ni shabiki.
Wewe ukumuona?
Usidanganye, yule ni shabiki kutoka huko.
Kiboko yako kaja.
Ukumuona?
Kiboko yako huyo hapo.
Wewe nisikilize, mimi ndio kiboko ya madunduka nchi.
Wewe tulia wewe. Huyu hana cha kuongea.
Hawa hawana jambo.
Yule mchezaji, yule mchezaji.
Sio huyu, sio huyu. Niondoke niende wapi?
Utaondoka.
Mimi nakula mapinduzi.
Jana ulikuwa unalia.
Mimi nakula vitu vyangu kwenye mapinduzi.
Nauli tuwachangie wale
Jana ulikuwa unalia.
Mko hoi.
Jana nimewapa nauli.
Mko hoi.
Jana nimewapa nauli.
tuwachangie.
Mmoja mmoja nimewapa.
Tuwachangie.
Hadi na huyu nimempa.
Yaani
Huyu Pacome ndo sijampa.
Na mtumbi hapo.
Mzaramo.
Kwanza Pacome, leo mpe Pacome, leo mpe Pacome.
Pacome sijakupa nauli.
Mzaramo, mashindano haya ya kuchukua hadi mashabiki Zimbabwe mnawaleta hapa.
Nitampa nauli. Nani?
Nani?
Pacome mdai nauli.
Wewe umecheza mechi zako zote ziko tupu.
Unaleta hadi shabiki kutoka Zimbabwe acheze. Yule Chagamba si shabiki, yule si Chagamba, si Chalamba.
Subiri basi. Tulia, tulia, tulia. Tulia wewe.
Unafanya majaribio wewe.
Bwana tulia basi.
Umekuwa wa kufanya majaribio wewe kwenye timu yako.
Tulia. Wewe.
Wewe unafanya Chagamba si Chagamba si Chalamba.
Wewe. Wewe
Charamba wewe, charamba wewe, yule charamba.
Anaitwa nani? Wewe unafanya majaribio leo.
Wewe
Hii timu imeoza kaka.
Mpaka katikati wewe.
tulia sasa basi.
Simba sio kufanya majaribio.
Tayari nikujibu.
Simba sio kufanya majaribio.
Kama tayari nikujibu.
Mimi kwa nyinyi watoto wetu
Kama tayari nikujibu.
Umemaliza?
mnafanyaje majaribio?
Umemaliza?
Wewe unataka kuniambia bwana.
Umemaliza? Umemaliza?
Unataka nyie tulieni.
Umemaliza?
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 Sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Umemaliza?
Umemaliza goli?
Mimi sijamaliza.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Maliza.
Niacheni nimalize.
Haya, maliza hatu.
Maliza.
Sawa?
Maliza.
Maliza hatu.
Na
Hatu maliza hatu.
nyie mna tunu tushawal.
Hatu maliza.
Maliza hapa.
Hatu maliza.
Nyinyi mna sita tushawal. Sawa?
Maliza hatu.
Leo mnapiga takbira zenu.
Hatu maliza.
Kitakachotokea, wacha wamalizie takbira zao, tutawakuta Dar es Salaam kama kawaida.
Hatu maliza.
Hili kombe ambalo unagombania na Mlandege na KVZ hili ndio linakutoa nyama.
Hatu maliza. KVZ anagombania na nani? Hebu subiri bwana.
Kombe unagombania na KVZ.
KVZ anagombania wapi?
Si ndio makombe yenu?
Mlivyopata mmelainiwa, kundi lenu lilikuwa jepesi kabisa, lakini mmeshindwa kufanya jambo likaenda.
Sisi tumeleta wachezaji wa kuangalia kuchomeka wengine kwenye ligi kuu.
Umeleta wachezaji wapi? Leo hiyo, leo. Yaani hayo maneno.
Vyuma, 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 vyuma.
Muongo! Muongo godi. Godi muongo.
Kudadadeki.
Unajua nini? Unajua nini?
Unamjua Diarra?
Niseme kitu kimoja.
Unamjua Diarra?
Tulia sasa niseme mimi.
Wewe una nani?
Nasema mimi jogoo.
Wewe una nani? Mzaramo wewe una nani? Wewe una nani?
Maisha ya hawa Wakiwa wanahitaji kitu hawapati, maisha yao yamekuwa kama ngedere. Hata ngedere sio kwamba haitaki chai, pa kuipata ndo mtihani. Jiko atapata wapi? Sukari, birika, kijiko, anaenda kula mahindi. Kwa hiyo na huyu ili alilitaka ili, lakini baada ya kuwa uwezo wa kulipata ndo hivyo anakwambia hili ushindani, si umefungwa?
Nani?
Si umefungwa?
Hivi kweli mimi naweza nikatolea macho hili? Mimi nitolee macho hili?
Mbona hamuondoki?
Tuko kwenye sherehe za Tumekuja kumuunga mkono
Mapinduzi ya Zanzibar.
Na swaumu zenu. Na swaumu.
Njoo nikwambie. Tulia, tulia kwanza. Tulia, kwa nini hatuondoke? Tulia. Tulia kwanza. Kwa nini hatuondoke?
Hapa nauli. Hii hapa nauli.
Kwa nini hatuondoke?
Hii hapa, hii hapa. God hapa. Nauli hapa. Nauli hapa.
Kiangalie. Mimi na dola unanipa 5,000. Wewe unaweza ukavuka maji kwa 5,000. Ndio ujue hakoli madunduka. Kuja Zanzibar sio kitu rahisi. Kwanza wenyewe wanaelewa. Yaani sisi tunatoka huko mpaka tunakaa hapa siku ya kwanza mpaka leo tunasubiria sherehe za muungano kumuunga rais wetu, kumuunga mkono kwa juhudi anazozifanya. Sio kitu cha kawaida. Na ndio maana wao waulize mashabiki wao wako wapi. Kama hawajahesabika yuko Mzaramo na Dr. Mohamed.
Nipo hapa shabiki.
Yule makofia kaja juzi.
Nipo hapa.
Wewe unafanya masiara nini?
Mabosi wa Young Africans hawa.
Wananchi na miamala ipo. Na ndio maana tunakaa huku na huku tunakaa hotelini hujue. Sisi hatujapanga sijui nyumba sijui mnakaa chumba kimoja watu 8.
Ndio jamaa alikuwa anasema huko anishtua eti kwamba wewe na Pacome mnasema
Unaona wanakimbia, wanaogopa kuachwa. Wanaogopa kuachwa. Wataachwa kwenye vyumba ambavyo wamewekwa.
Unaniambia mimi nikauze ushanga.
Sasa angalia.
Acha mambo yako. Mimi Simba kindakindaki rafiki.
Rafiki Simba.
Unasikia? Ukiniambia mimi nikauze ushanga, utaweza kwa dharau bro. Unasikia ngwambie kitu kimoja? Simba ndo nguvu moja. Acha mambo yako. Washapanda boti. Wachezaji wote washapanda boti wataachana
Nguvu mbele. Simba shughuli hamna. Kama wamecheza leo vile pale wamecheza mpira ule shughuli na Singida ndo bye bye. Wakicheza nusu finali na Singida.
Safari nini sasa? Safari
5 kwenye ligi yao. Kaja kucheza na Simba iliyokamilika hapo goli moja. Tena goli moja lenyewe omba Mungu. Shughuli hawana.
Shughuli yako hii mwendo umeisha.
Wao na wao watu wenyewe wanasomu. Wakishatoka wanaondoka. Sisi tunasubiri mapinduzi ya Zanzibar kwa Irene.